Mbunge wa Bunda Mjini Ester Bulaya amesema hatakuwa tayari kuunga mkono makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji kwa mwaka wa fedha 2017/18 hadi hapo serikali itakapoongeza fedha kwenye bajeti hiyo. Akizungumza wakati akichangia hoja hiyo, mbunge Bulaya amewasihi wabunge kuungana ili kuizuia bajeti hiyo.
Kama ambavyo tumeungana jana na kuweka historia ya kuwapeleka wabunge wanawake wengi kwenye bunge la Afrika Mashariki, ninaamini tutaungana tena kuibana serikali kuhakikisha tunaitendea haki bajeti hii ya maji ambayo ndio inayomuumiza. Ukizungumzia watu ambao wanaumia katika swala zima la kutafuta maji ni mwanamke. Ninaamini tutaacha itikadi zetu pembeni ili tuitendee haki taifa letu, tuwatendee haki wanawake wa taifa hili. Waheshimiwa wabunge, mwaka jana zilitengwa bilioni 937. Fedha za maendeleo ni bilioni 915. Zilizotoka ni asilimia 19 tu. Asilimia 19 tu ya bilioni 900. Na sasa tujiulize, tuko kwenye kipindi hiki ambacho leo hii waziri na naibu wake shemeji yangu wanaomba tuwapitizie hapa bajeti. Hiyo asilimia 81 mtaileta lini kuwatendea haki wa Tanzania na wanawake wa taifa hili? Tunaitaka serikali, tunamtaka waziri wa fedha aende afanye anavyofanya, mkae mjipange upya, mjue sasa mtakakopata pesa mtuletee, ili sasa sisi wanawake na wanaume wote na wabunge wote ndio tuungane kuipitisha bajeti yenu. Haiwezekani tunasema tuna mkakati wa kuhakikisha tunamtua mwanamke ndoo ya maji kichwani mijini na vijijini, alafu mpaka leo zaidi ya asilimia 81 haijaenda kwenye wizara ya maji. Mimi nilishasema, nitasema ukweli, fitina kwangu mwiko. Nakupenda shemeji yangu, nakupenda mzee wa site. Katika hili, kwa sababu ninawapenda, ninahitaji asilimia 81 mpate, serikali iende ikakae, ikatafute pesa iwape. Kuunga mkono hapa siwezi nikawapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, hiyo sio desturi yangu.